Mnasikilizwa mno, mnaaminiwa mno. Namzungumzia Dr. Sule. Tumeona klipu yake ambayo inasambaa mitandaoni ikimuonyesha akiwa nchini Kongo kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwenye video ile pale,
Wanaoishi maporini. Hapa tupo katika dua maalum, dua maalum ya kafara ya kuvuta mali aina ya madini, yani kafara ya kuvuta madini katika shamba la madini. Kuna baadhi ya watu wanadhani unaweza tu ukachimba madini na ukafanikiwa. Si kweli. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata kupata mtoto ziko process, hata kupata digrii zipo process, hata kupata kazi zipo process, na unapotafuta maisha pia zipo process. Hapa nipo DRC nchini Kongo, katika mji wa Lubumbashi, na hapa nipo kwenye shamba la madini na tunakwenda kufanya dua maalum, maombi maalum kwa ajili ya kuwataka viumbe wa eneo hili wanaotawala katika eneo hili waweze kuruhusu upatikanaji wa madini katika eneo hili. Ndio maana mbele yangu unaona pamoja na vitabu mbalimbali vya dua tulivyo navyo hivi hapa, lakini achilia mbali, tuna zawadi kwa ajili ya viumbe wa asili. Hapa tuna tikiti maji, hapa tuna vyakula vya ngano, tuna maapple, tuna asali, tuna maziwa, tuna tende, tuna sukari. Hivi vyote vimewekwa hapa kwa lengo moja tu la kukabidhi viumbe watawala katika eneo hili, waturuhusu tunapochimba eneo hili, kila mali ya eneo hili iwe karibu na huyu anayemiliki eneo hili. Hizi ndio process.
akiwa Lubumbashi, akiwa amekwenda kuomba dua ambazo ndio maana nimekuja kukuuliza wewe kwamba kwa kile ambacho umekiona ni dua zile za Mwenyezi Mungu ili mradi aweze kupata madini au madini aweze kutokea hapa kwenye ile shamba. Shehe, umetokuwa umeona na kwa unavyoona wewe alichokifanya shehe mwenzio ni sahihi?
Bato kuna vitu viwili. Kuna Uislamu na Muislamu. Uislamu unaamrisha kutenda mambo ambayo Mungu anayataka yaliyofundishwa na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ila Muislamu anaweza akatenda mambo ambayo Mungu na Mtume wanayataka na anaweza asitende mambo ambayo Mungu na Mtume wanayohitaji. Kwa hiyo utofautishwe baina ya Uislamu na Muislamu. Muislamu ni mtu, Uislamu ni dini ambayo Mungu ameiteremsha, anataka wanadamu washikamane na hiyo dini. Kwa hiyo mtu anapofanya jambo ikiwa la kwake, asiusemee Uislamu ndo unasema hivyo, aseme mimi mwenyewe ndo nimeamua kufanya hivyo, kwa sababu Uislamu una utaratibu bato. Mungu katusuluhishia utaratibu wa namna ya kufanya toka tunatoka katika tumbo la mama mpaka tunaingia katika mwana wa ndani. Uislamu umekamilisha kila kitu namna cha kufanya. Sasa Uislamu umeelekeza dua za kufanya, kwamba dua unatakiwa ufanyeje, umuombe Mungu kwa staili ipi, nini cha kufanya cha kumuomba Mungu. Lakini kuna watu wanafanya dua au wanafanya hayo matendo hayapo kwa ule mtiririko au kwa ule mstari ambao Mungu anataka tuufanye. Kwa mfano, mimi nimemuona kakangu huyu yupo, wanasema yupo katika mjiti mkubwa ambapo amekwenda kule kwa ajili ya kufanya dua. Sawa, amekwenda kufanya dua, anamuomba nani lo dua? Dua anaombwa Mungu, na kuna mtu yote anaweza kuombwa. Sawa, lakini dua ya kweli anaombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kile ambacho Mungu alichokuamrisha ufanye. Sasa yeye anaposema pale kwamba amekwenda katika eneo lile katika mjiti mkubwa sana, amekwenda kuomba dua ili mradi pale madini yatoke. Jambo zuri sana kumuomba Mungu, kufika katika lile eneo kuomba Mungu ni jambo zuri, lakini si kwenda kuomba kiumbe chengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekuta pale kuna matikiti, kuna maembe, kuna sijui mavitu kibao yapo pale. Anasema ile ni zawadi kwa ajili ya mizimu na kwa ajili ya majini ili wakubali kutoa zile mali. Hiyo ni shirki tayari. Umeelewa? Yaani kufanya kafara kwa ajili ya viumbe vile Ukaacha kufanya kafara kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayemiliki ile mali, maanake hiyo ni tayari ni shirki ambayo wewe umekwenda kufanya kafara sijui ya matunda, kufanya kafara sijui ya ngano ya nini, kuwapa wale. Wewe aliyokuambia wale majini wana shida na tikiti nani ili wakupe mali? Uliwasiliana na majini kwamba wao wana shida na tikiti, wana shida na ngano ili wakupe mali? Kwani ngano wao wanashindwa kwenda kuchukua, tikiti wanashindwa kwenda kulima au labda kupata matikiti sehemu yoyote? Wana uwezo, kama wanazo mali kama hizo, wanakosaje pesa za kwenda kununua tikiti? Wanakosaje pesa za kwenda kununua ngano? Mpaka unasema kwamba mali hii imekaliwa na mizimu na mimi nafanya kafara kwa ajili ya mizimu ili kupata mali. Ile sasa ni shirki. Ile bato ni shirki moja kwa moja na inakutoa mtu katika Uislamu.
Kutokana na kitu ambacho kile amekifanya na kimepostiwa, amekiposti mitandaoni moja kwa moja, unadhani ile inaenda kutoa sifa yake na kwenye imani ambayo yeye yupo, yani kama Uislamu unachafuliwa?
Mimi nijibu kwamba kuna Uislamu na Muislamu. Watu wasichukulie Uislamu, wachukulie aliyefanya na jina la Kiislamu ni Muislamu.
Lakini ni moja kati ya mashehe wakubwa ambao wanaaminika.
Shida bato kwamba Uislamu hauangalii mtu. Hata mimi nina madhaifu yangu. Sometimes nikifanya usiwaambiwe Uislamu, useme yule ni Muislamu aliyefanya madhaifu yake machafu yake. Kwa hiyo mtu anafanya vitendo vibaya sio Uislamu, huyo ni Muislamu. Lakini Uislamu haujaamrisha kufanya vitendo kama vile kwenda kuwaomba mizimu, kuwaomba majini, kuingia makubaliano na mizimu, kuingia makubaliano na majini. Tena makubaliano yenyewe unaingia kwa makubaliano ya tikiti, vitu ambavyo haviingia hata akilini, kwamba eti tikiti jini ndo akanipe mimi mali. Zipo dua bato za kusema. Mimi naomba bato, naomba unisomee hii 8:2 Qur'ani. Hii hapa, ianzie hapa hii aya.
8:2 8:2 kuliana anasema, hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu.
Sikiliza waumini hawa ndio waumini wa kweli.
Anapotajwa Mwenyezi Mungu.
Mungu tu hofu inamjaa, Mungu kakataza hiki, Mungu kaamrisha hiki, anaogopa katika nafsi yake. Huyo sasa ndo muumini. Endelea sasa.
Anaendelea, wanaposomewa aya zake huwazidishia imani na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Umeona hapo eh? Aya za Mungu zikisomwa waumini imani zinazidi, afu wanamtegemea Mola wao tu. Kama kupata mali watapata kwa kumtegemea nani?
Mola wao.
Kama kupata madini watapata kwa kumtegemea nani?
Mola wao.
Endelea kidogo hapo.
Hawana kuamini mizimu.
Asante sana. Hawaamini nini?
Mizimu.
Si ndio hiyo? Hawaamini.
Mizimu.
Na Asuli anasema anatoa sadaka kwa?
Mizimu.
Mbona shida hii? Umeelewa bato?
Nimeelewa.
Endelea kidogo.
Anaendelea kusema wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Bas. Muumini wa kweli hana sifa hiyo. Ukichukua sadaka yako ukasema nawapelekea mizimu kwa ajili ya makubaliano ili mimi nipate mali, unatoka katika sifa ya kuwa muumini. Soma hapa mbele tafsiri yake.
Mbili, tafsiri yake hapa.
Hii hapa. Hapa
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
sawa.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu, na kujigamba hakuna maana.
Na kujigamba. Mbona maneno ya Qur'an? Hizi ndo sifa, hawaamini mizimu wala mashetani. Kwa hiyo mtu akisema yeye ni Muislamu alafu bado anaenda kutoa kafara kwa mizimu na majini na mashetani, huyo ametoka kwenye Uislamu, ameingia kwenye shirki.
Kwamba tunaomba majini kwa kutumia kafara hizi watufanye wepesi ili mradi madini tuyapate
Na mizimu yatoka. Unaacha kumwomba nani sasa?
Mwenyezi Mungu.
Mungu aliyeweka yale majini, aliweka yale madini pale, wewe unakwenda kuyaomba yale mizimu kwamba Bwana natoa tena sadaka yenyewe unaitoa, unatoa tikiti maji, unatoa ngano kwa ajili ya mizimu ili wewe upate nini? Upate mali. Sasa mali ile unaweza kupata, huo ndo tunasema sasa ni ushirikina.
Tunazungumza kwenye dini kwamba sasa huyo mtu akifanya hivi anakuwa ametoka kwenye imani ya Kiislamu, kwa maana ameenda kuamini mizimu wanaweza kumpa mali, ameenda kuamini mashetani wanaweza kumpa mali, akaacha kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Anachotakiwa kufanya ni kufika lile eneo na kumuomba Mungu, sio kuomba mizimu wala majini. Wewe unajuaje pale kama kuna mizimu? Unajuaje pale kama kuna majini? Unaongea nao vipi? Unakutana nao saa ngapi? Sasa kama unao uwezo wa hivyo tu kuongea nao, ya nini ukafanye dua? Si uzungumze nao tu, wape kwa kitu kwenye mstari, uchukue cha kwako uondoke. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake ni hii, mtu anatoka katika imani. Bado dua zipo. Kufika mahala pale ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mungu anasema faswali lirabbika wanhar. Swali, omba dua, lakini usiache kuchinja. Umeona? Kafara kubwa ni kufanyaje?
Kuchinja.
Lakini unachinja kwa ajili ya Mungu, huchinji kwa ajili ya mizimu wala mashetani wala majini. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ukimaliza kuchinja tu, kama kuna uchawi, kuna sihiri, kuna nini, vyote vinaondoka, unabaki kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo dua zipo za kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba hapa ya Rabbi nifanikishie hiki ninachokitaka kipatikane.
Sasa pale we sura hajatuonyesha mbuzi wala ng'ombe, pale tumeonyeshwa tikiti, nazi na vingine
Tena mizimu hiyo ya maajabu, makula nazi, tikiti, ngano ndio vyakula vyao na vyakula maajabu sana. Kwa hiyo bwana, hii sio dini, hii ni mtu mmoja bado kaamua kufanya yeye kama yeye, lakini watu wasiunasibishe Uislamu kwa matukio kama haya. Matukio haya yanatokea kwa mtu mwenyewe, japo anaweza kuwa na jina la Uislamu, lakini usinasibishwe Uislamu kwa matukio kama haya. Matukio haya kwenye Uislamu hayakubaliki. Kwenda kuchukua vitu kwa ajili ya kuwapelekea mizimu, mashetani, hiyo haikubaliki, na hakuna shetani wala mzimu atakayekula pale. Ni mambo tu anayoyafanyika hapo, kwa sababu mimi siamini kwamba eti mzimu unaweza ukatoa kitu kwa sababu ya tikiti. Na vile vitu vyote ni mali ya Mungu. Kaa chini muombe Mwenyezi Mungu, Mungu atakufu. Sisi tunadanganyana kwamba sehemu za madini zote zinakaliwa na mashetani. Ndio kitu tunadanganyana sana kwamba huwezi kupata pale, kuna mashetani pale. Pati wapi bwana? Wewe muombe Mwenyezi Mungu, nenda kachimbe pale uone kama mambo yako yajanyoka. Omba dua, ukweli wa kuomba, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba hii sehemu mimi nimeinunua nipate madini. Mungu atakupa tu, hamna shida. Lakini kwenda kufanya ushirikina, ule unaitwa ni ushirikina. Kwenda kuomba mizimu, kufanya makubaliano na mizimu, kufanya makubaliano na majini. Niliwahi kuzungumza makubaliano yapo bato. Ukiwa una shida na jini au shetani, makubaliano yapo na wanaweza kukupatia kile unachokitaka kwa makubaliano. Bwana, sisi wewe unataka makubaliano na sisi ya hili jambo tutakupa, lakini mwisho wa siku atakuja atakwambia nahitaji ng'ombe, na utatoa. Mwisho wa siku atakwambia bwana, mimi nahitaji damu ya mama yako, utatoa. Mwisho wa siku bwana, mimi nahitaji damu ya mtoto wako. Ndio unakuta baadhi ya watoto wanafanywa kuwa walemavu hivi hivi, wanapigwa na mashetani kwa sababu ya ahadi ya baba zao waliochukua kwa ajili ya kutajirika.
maagano.
Maagano yanaitwa, ndio haya makubaliano.
Hivi kuna uwezekano ya kwamba viongozi wa dini sio Ukristo wala sio Uislamu wanaweza wakawa ni viongozi wakubwa, ni mashehe wakubwa ama mapadri wakubwa, lakini wanatumika, wanakuambia kwamba wanatumia kivuli cha ukubwa wao kwenye imani kufanya mambo ambayo yako nje ya imani,
Ndio kweli saizi.
kama hii ambayo umeiona
Yani sasa hivi ndio dunia ilipofika, ndio imefikia huko sasa hivi.
kwamba mtu anajitangaza ni shehe au padri mchungaji.
Yani mtu anaweza kujitangaza yeye shehe mkubwa hivi ana cheo, lakini kumbe nyuma ya pazia amefanya kivuli cha dini yake kutumia katika mambo mengine ili yaende. Sijui umenielewa? Ipo sana hiyo. Ndio maana hata kuna watu leo wanaswali lakini kumbe anajificha kitu fulani. Ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itakayopata wanaoswali, alladhina hum an salatihim saun, ambao swala zao wanazisahau, alladhina hum yuraun, wanaswali kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mimi ninaswali, lakini nyuma na jipi ambalo kalifunika. Kwa hiyo kila mtu ana idea yake ya kufanya ili afanikiwe anachokitaka. Na kwa sababu dunia imeingia na katika ujinga, dunia imeacha dini, sasa kumtegemea Mungu inahitaji ushirikina ili upate pesa. Watu wanalazimika nao kuenda katika njia zile zile ambazo hawa watu wanazitaka ili na mimi nipate nini, lakini anasahau kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kuna mambo bado yanafanyika si Uislamu, bali wanafanya wanaoitwa Waislamu, wala yasinasibishwe na dini ya Uislamu. Uislamu umekamilika, umekuwekea fata, acha. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa Muislamu akaamua kuacha kufata njia sahihi, akafata njia yake anayoitaka kwa maslahi yake.
Lolote labda la kumkumbusha kaka yako?
Mimi nimwambie dokta kwamba muogope, arudi nyuma, asifikie huko, arudi nyuma. Anapoenda huko ni hatari sana. Ni hatari sana, dunia tunapita hii. Turidhike kwa kile ambacho tulichokuwa nacho. Shida yetu tunataka maisha ya juu sana. Hatutaki kushuka chini kwamba ndio kwenye maisha yetu yalivyo. Mungu kila mtu kamkadiria riziki yake. Bado unaweza ukatafuta riziki, ukatafuta ukajikuta huko pale pale. Rizika, utakuwa tajiri. Na hiyo ndio riziki ambayo Mungu kakupa. Sio yeye tu, yeyote anayefanya hayo mambo ya staili kama hiyo ya ushirikina. Sisi tunayo haki ya kumuhusia na kumpa nasaha arudi katika mstari wa dini ya Mwenyezi Mungu namna vile ambavyo unavyotaka. Si kwenda kutoa kafara kwa mizimu, si kwenda kutoa kafara kwa majini, si kwenda kutoa kafara kwa mashetani. Kafara ni badala ya, manake wewe unakwenda kufanya kazi ya kuwaomba kama kuwaabudia na kusujudia ili wakupe kitu fulani. Hiyo sio kweli katika Uislamu.
Hiyo sio kweli katika Uislamu. Maneno ya Sheikh Shafi kwa kile ambacho tumekiona mtandaoni kwa Dr. Sule.